Mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali amepuuzilia mbali hatua ya waziri wa kilimo Peter Munya ya kusimamisha uagizaji wa sukari kutoka nchi za nje.
If that banning would have taken place some 2-3 years ago, we would have benefited from that banning. But now the question that we are asking today, who is a beneficiary of that banning of brown sugar? Because definitely it's not the people of Mumias East. It's not the people of Mumias West, neither is it the people of Matungu and in general people who farm under Mumias Sugar Zone.
Kwenye mahojiano na wanahabari hii leo nyumbani kwake, Washiali amedokeza kuwa tayari sekta ya miwa hasa eneo la magharibi imeathirika pakubwa na kuwa hatua hiyo haina matunda yoyote kwa wakulima eneo hilo.
If the government wanted the people of this region to benefit from that ban, they would have given us the capacity to start planting cane, then repair of the factory, and then we will know that they are banning that sugar in our interest. But as it is now, in whose interest? Because we are aware that sometimes 2-3 years ago, sugar was imported, too much sugar was imported, and even some of it is still lying in the warehouses of Webuye. Could it be that it has lost market? That's why we are banning importation, so that that sugar that was purported to have mercury be find market.
Wakazi wa Mumias ambao tumeweza kuzungumza nao wametoa hisia tofauti, huku wengi wakishikilia kuwa hatua hiyo sio thabiti kuimarisha sekta ya sukari nchini.
Nimefurahi sana kusikia kwamba serikali imeban mambo ya import ya sukari ya nje ili sukari yetu ya Kenya ipate market ili pia sisi tunufaike.
Baadhi yao wanaitaka serikali kupambanua mbinu za kufufua na kuimarisha viwanda vya sukari.
Hapa Kenya hatuna sukari na viwanda vyote imeanguka, si kwa ajili ile inakuja, ni kwa ajili usimamizi mbaya. Wao wawe na utaratibu mzuri na mpangilio mzuri, waamushe sekta yao ya uchumi.
Wakitaka kutusaidia mimi kama mwananchi wa kutoka Mumias Sugar Zone ama upande wa Sugar Zone, wafaa wajue viwanda zetu zenyewe zitainuka namna gani ama zitaamuka namna gani, waamushe so that nisiwe na ile malalamiko ya kuwa na lack sukari.
Hizi mashine zenye ziko hapa Kenya si ati zilianguka kwa sababu walikuwa wanaingisha hiyo sukari, zilianguka kabla hata hiyo sukari ijaanza kuingia. So na hakuna venye tunaweza sema kwamba ati hiyo sukari isiingie.
Hatua hii imeonekana kuwaghadhabisha wengi eneo hili la magharibi, manake sekta ya sukari imezorota. Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Titus Ouma.